Angependa kufanya remix, ana kitu fulani special. Nikamwambia uko naye hapa? Akaniambia ndio, naomba niongee naye. Akanipa nikaongea naye, au sio bana? Diamond akaniambia bana, brother, hii beat ya Fresh inanipa vibe ya kuchana, inanikumbusha mimi yule mchanaji. Kwa hiyo nataka nikusurprise kwa kuchana humu ndani. And I was like, wow, Diamond nataka achane. Huyu ni msanii ambaye anafahamika Afrika nzima, number one artist in the country kwa kuimba, anataka achane. Hii is a blessing kuona kitu hichi. Well, akapiga ile verse, naongea kuna tazama kamera, alivyosema ule mstari, sijui msimfananisha na Cinderella. Mimi nichukulia Cinderella anamaanisha kwamba usimfananishe na mtoto wa kike. Manju, mimi ni mtu wa hip hop, sijui chochote kuhusu Bongo Flava, sijui chochote. Najua majina ya wanamuziki wa Bongo Flava, sijui chochote kuhusiana na muziki yao, sijui kama unanielewa. Nyimbo imetoka, nakumbuka siku moja askofu ananiambia, oya, mbona kama pale umemwacha mwana kama pale kama kamchana Kiba hivi. Nikamwambia unamaanisha nini? Sijasikia neno Kiba mimi pale. Akanambia kwamba si ile Cinderella. Nikamwambia Cinderella kivipi? Akanambia ile Cinderella ni wimbo wake. And I was like, wow, ndio ana wimbo huo na vitu kama hizo. Ndio pale nilipokumbuka. Umenielewa vizuri. Lakini nataka nirudi tena katika ambavyo nimechukulia kama msanii. Zile zinabakia kuwa hisia zake yeye. Mimi sikuona kama kavunja sheria za nchi, kashifu dini, kabila au rangi ya mtu au nini. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kama inakuwa haijafanya hivyo na mtu tukaelezea hisia zake, his daily struggle, hustle zake za muziki na kila kitu, mimi kwangu ile haikuwa mbaya. Kwa hiyo nikaangalia kama okay, nyimbo imeshatoka na ndio imekuwa hivyo. Nikaangalia kama huenda labda upande ule kule mwingine watasikia hii kitu na you know it's entertainment industry, so wataipokea kama ambavyo biashara yenyewe ilivyo ya entertainment, kwamba huenda labda na wao wanaweza kaambia bana Fid, tunataka na sisi hiyo beat, kwa sababu I'm cool with those people, I'm cool with both of them. Mimi sio team Diamond, sio team Kiba. As a matter of fact, mimi nawapenda wote. So ilifikia hata wao pia wangeweza ku reach out like, yo Fid, we need that beat. Nikawagia beat waweze kufanya, inakuwa watu wana have fun, game inachangamka na vitu kama hivyo. Hilo ilikuwa ni wazo langu mimi, lakini hiyo hope na kila kitu, niwe mwazi tu kama unavyoniona nilivyo, ilifutwa baada ya kukutana na post ya Ommy Dimpoz kwamba yani ameweza kuchannel the whole ile entertainment yote kuipeleka katika kitu fulani personal kabisa. Umenielewa vizuri? Imeniondolea lile vibe kabisa, mpaka mwenyewe saizi ukiniambia fresh nakwambia da, sio fresh. Story yangu ndio hiyo. No disrespect, alichokifanya Diamond mimi nikichukulia katika hip hop kama amejaribu kuonyesha battle skills kwa watu ambao wamesikiliza ngoma yangu moja inaitwa Utaua Game, na mstari nasema kwamba wanataka kuwa MC kwa hizi kanuni utatisha, versatility, lyrics na industry impact, battle skills, vocal presence na mwili wa kazi. Mwili wa kazi ni body of work. Versatility, yani how versatile you are, jinsi gani ambavyo unaweza kubadilika katika kila mdundo na ukaonyesha umahiri wa flows na vitu kama hivyo. Lyrics ni ile masuala ya ushairi, uandishi, yani una vitu gani katika vitu vyako mtu akusikiza. Versatile lyrics na industry impact, una impact gani katika hii industry? Umeelewa vizuri? Vocal presence, jinsi ambavyo watu wanavyoweza kuwa wanatambua uwepo wako vocally. Mwili wa kazi ni body of work, kuonyesha kwamba tangu kazi uliotoa ya mwanzo mpaka saizi imefikia wapi na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri? Lakini pia battle skills ni ule uwezo wa kuweza kuwa uwezo wa kubattle, uwezo wa kuweza ku express hisia zako kwa mtu ambaye labda unahisi una shida naye na vitu kama hivyo. Katika hip hop inaruhusiwa na hiyo sio taarabu. Umeelewa vizuri? Watu nimeona watu wanaandika, oh, umekosa umegeuza hip hop imekuwa taarabu. No, hip hop majibizano yapo, unakuwa na nani, unamgusia mtu vitu vyako, una express feelings zako kwa kupitia mziki. Na msanii unashauriwa unapokuwa una issue na mtu, badala ya njia sahihi ni kuyawasilisha kwa kupitia mziki huo huo. Umeelewa vizuri? Sitaki kusema kwamba Kiba alikosea kwa kujibu kwa tweet. Ni labda hakujisikia kuingia studio kufanya wala hakujisikia kuwa na majibizano naye sana na vitu kama hizo. Yale ni maamuzi yake yeye na management yake, sisi hatuna budi kuyaheshimu na vitu kama hizo. Nachotaka kusema ni kwamba mimi niliangalia huko, sikuiangalia kama ni mtu ambaye anachonganisha au nini. Hiki ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekutana nacho juu kwa juu.
Msanii mwenzangu kapenda nilichofanya, kaamua kutia chake yeye, katia udambu dambu, udambu dambu umezua mambo haya mengine ambayo mimi sikuwa hata na idea nayo. Na wakumbusha tena, mimi ni mtu wa hip hop, sijui chochote kuhusu Bongo Flava, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi nitarajia hivi vitu ni entertainment, sikujua kama hivi vitu viko personal mzee. Yes. Ni mimi huyu huyu katika ngoma yangu ya Sumu nilisema kwamba hawaamini kwenye kundi Diamond au Kiba wawili, wanachoamini ni kumshusha mmoja ili mmoja awe dili. Dunia mwendo wa ngisi, kung'aa sio lazima star ashushwe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini ili mtu mmoja kung'aa sio lazima mwingine ashushwe chini. Lakini pia nilikuwa naangalia katika mazingira ya mentality za wadau wetu wa muziki wote, wanaamini kwamba inabidi mmoja ashuke ili mmoja apande katika hawa watu wawili. Wakati mimi nafikiria kwamba tunahitaji zaidi ya hawa watu wawili, tunahitaji tuwe na Kiba wengine wawili wanne, Diamonds wawili wanne. Sasa inapokuja kwamba mimi huyu huyu mwenye mstari huu na ngoma yangu ambayo ni Fresh Remix na Diamond ambaye katupa subliminal diss kwa huyu, na kuwa naonekana kwamba mbona wewe ulisema kwamba unapigania ili hawa wengi wengi afu unaonekana una timu huko. Naomba niwakumbushe kwamba kwanza ile subliminal diss, mimi ndo bingwa wa kuficha white. Naposema kuficha white naongea na wewe kwa lugha ya pool table. Umeelewa vizuri kwamba mimi na tabia naweza kupiga mstari huu lakini nilichomaanisha sio hicho hicho kisikia. Mimi nilifichua white pia. Umeelewa vizuri? Mimi nilifichua white pia. Mimi nilivyosikia neno Cinderella, mimi najua anasema kwamba asifananishwe na mtoto wa kike. Sikujua kwamba anamaanisha hichi ni kibao cha Ali. Umeelewa? Hicho cha kwanza. Na nina insist kwamba haya au hizi zilikuwa ni hisia zake yeye. Alijaribu kuongea vitu ambavyo watu wanavijua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sikuona kama ni kesi. Nitarajia kwamba upande huu mwingine nao wangesikia au labda ngomba beat wangemalizana naye pia na ingechangamsha game na kuamka. Niliiona huko. So wewe nitazame hizo kama nilifikiria kipuuzi na nini, lakini nilifikiria huko tu. Sikufikiria kiutimu, sikufikiria kwa ajili ya kumdisrespect mtu. Hasa kuzingatia mambo hayo yote nimeyagundua baada ya ngoma kuwa imetoka. Ninavyoiona hii beef ilivyo, kila mmoja na timu yake, na nimegundua siku mbili hizi watu wote wana timu ambazo ziko online, ziko strong. Binafsi nimeoga matusi sana kutoka kwa timu Kiba. Nimeoga matusi mengi, na nashukuru kwamba kuna mtu mmoja yuko very smart aliniambia, Fid, umefanya ngoma na Diamond, tegemea matusi kwa timu Kiba ya online. Nimeoga matusi mengi sana ambayo sijawahi kuyaoga. Watu wamenidhalilisha sana kwamba oh, wewe tulikuwa tunakutegemea, sijui muziki siku hizi umeisha, sijui wameniambia vitu vingi. Nasikitika kwamba nimevisoma, lakini kujibu mtu siwezi, kwa sababu wengi wamenihukumu katika vitu ambavyo sio vyangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimeamua tunasema kwamba time heals everything. Nimeamua kuacha muda tu utaweza kuwaponya zaidi, na nisisitize tu kwamba asilimia yote nimewasamea kwa sababu wote hawajui wamenihukumu mimi kwa sababu gani. Nafikiri ni kwa sababu ya miamko, watu wana munkari, watu hawajapenda na vitu kama hizo ni wao. Lakini unajua kazi ya sanaa yoyote inapotoka sometimes sivyo inavyofika. Sijui umenielewa vizuri. Mimi nimetoa sanaa yangu, ndio ile imefika kule, kwa mapokeo ndio hayo. Wamepokea watu wengi, napiga club tofauti tofauti, napata simu za sehemu tofauti tofauti, sijui Rwanda, Congo, wapi, Marekani na kwingineko, watu wanajirusha dude na vitu kama hivyo. Pia nakutana na matusi katika social networks ya baadhi ya watu, watu wengine wananipa tano kama umetisha. Kwa hiyo ni mapokeo ya watu. Lakini amini usiamini, yote siyachukulii personal. Yes. Neno la mwisho kwa watu wawili. Nataka tu neno la mwisho kwa hawa watu wawili. Hapa namuongelea Diamond na Alikiba. Nasema kwamba inabidi wajue kwamba Watanzania wana support wanachofanya. Kwa hiyo wachague moja, kwamba waendelee kufanya competition au waelewane, wawe kawaida, wawe washikaji. Lakini hata katika competition iwe based kwenye entertainment, sio vitu personal. Iwe entertainment, kwa sababu entertainment ndio kitu ambacho kinawaunganisha hawa watu wawili, wao na mashabiki wao. Kwa hiyo kama ni competition, basi iwe kwenye entertainment tu, kwamba ukatoa hiki, ukatoa hiki, ukatoa hiki, ili mashabiki wale waweze kupata tu burudani. Nafikiri na itakuwa ni nzuri zaidi kibiashara kwamba hii competition ikihamia katika masuala ya entertainment tu, isiwe masuala ya personal. Umeelewa vizuri? Iishie tu huko huko verbal, watu wanani wanafanya vitu vyao, huyu kaja na hichi kitu kikali, huyu mwingine kaja na hichi kitu, itasaidia kukuza muziki, itatanua nafasi nyingi, nafasi zao za kibiashara na vitu kama hizo, lakini isiwe tofauti na hapo. Lakini yote na yote, bado mimi nina ndoto ya kuwakutanisha hawa watu wawili.